بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Qadir, Al-Qadir, Al-Muqtadir. قال حفظه الله: وجميع هذه الأسماء وردت في Quran. Majina haya yote Al-Qadir, Al-Qadir, Al-Muqtadir yamekuja na yametajwa katika Quran. Wa aktharuha wurudan Al-Qadir, thumma Al-Qadir, thumma Al-Muqtadir. Na jina ambalo limetajwa zaidi ni jina la Al-Qadir, kisha nalofuata katika kutajwa zaidi ni Al-Qadir, kisha Al-Muqtadir. قال تعالى: والله على كل شيء قدير. وقال تعالى: إنه كان عليما قديرا. وقال تعالى: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. وقال تعالى: وكان الله على كل شيء مقتدرا. Hizi aya amezitaja ni ushahidi wa haya majina aliyoyataja. قال: وجميعها تدل على ثبوت القدرة صفة لله. Na majina haya yote matatu ni dalili au yatuelekeza katika kuthibitisha uwezo al-qudra kuwa ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu subhanahu kamilul qudrati, na kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake ni uwezo uliokamilika, yeye ni mkamilifu wa uwezo. Fabiqudratihi awjada almawjudat, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala amefanya viwepo vile vilivyopo. Ukiangalia vile ambavyo viko, vile vilivyoko, vyote hivi vimekuwepo kwa sababu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa biqudratihi dabbaraha wa biqudratihi sawaha wa ahkamaha, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala akavipangia hivi vilivyomo mbinguni na ardhini. Yeye ndiye aliyepanga kila kitu, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala akavijalia vikawa ni kamilifu, vimekamilika katika uzuri, vimekamilika katika maumbile yake. Wa biqudratihi yuhyi wa yumitu wa yab'athu al-ibada liljazaa wa yujazi al-muhsina biihsanihi wal-musii'a biisaatihi. Na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala huhuisha na kufisha, na atawafufua waja wake kwa ajili ya malipo siku ya Kiyama. Atamlipa mwema kwa wema wake na muovu kwa uovu wake. Alladhi idha arada shay'an qala lahu kun fayakun, yule ambaye anapotaka jambo huliambia lile jambo kuwa, na likawa kama anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Kuna msemo mara nyingi watu hutamka wakasema amruhu baina al-kafi wan nun, lakini neno hili haliko sawa. Amri ya Allah haiko baina al-kafi wan nun. Si kisha ni kun fayakun. Kwa amruhu ba'da kun, akisema kun ile jambo huwa kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. وبقدرته يقلب القلوب ويصرفها على ما يشاء ويريد. Na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala huzigeuza nyoyo akazielekeza kwa kile anachokitaka subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ambayo alikuwa akikithirisha sana kuiomba, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayezisarifu hizi nyoyo anavyotaka yeye, kinyume na unavyotaka wewe na mimi. Wa anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, kwa Allah ndiye anayezisarifisha hizi nyoyo na kuzipeleka anavyotaka. Na hii anayefahamu huingiwa na hofu sana, kwa sababu hatuwezi kujua kuna kosa gani mtu aweza kulifanya ikawa ndiyo sababu ya zaigh, sababu ya kupinda. Sababu asli ya kupinda ni falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Na Allah subhanahu wa ta'ala ataupeleka ule moyo kulingana na matendo yake yule mja. Ikiwa amechagua upotofu, ni yeye mwenyewe amechagua upotofu, moyo wake utapindishwa. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Kwa sababu ya kibri walichokuwa nacho, Allah subhanahu wa ta'ala akazigeuza nyoyo zao, wakaikataa haki. Walivyoifanyia kibri haki, Allah akawadhalilisha kuifuata batil, lakini wao ndio asli, na Allah subhanahu wa ta'ala akazipinduza nyoyo zao. Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi ndio na nakala ya mmoja katika wanafunzi wake wa karibu sana, alikuwa akisafiri naye haji sana. Asema katika siri ambayo Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, nahsibuhu wallahu hasibuhu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia katika maisha yake. Sheikh Ibn Baz ukisoma maisha yake ajabu sana, unaweza kufikiria si mtu aliyeishi asri hii. Asema kwa miaka 20 mimi namsikia siku ya Arafa katika dua ambayo yaiomba sana, Allahumma aslih qalbi, utengeneze moyo wangu, akimuomba sana Allah hii dua. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kule kukithirisha kuomba dua ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Sababu wengi katika sisi hata tuweza kusema tulab alilm, utaona mtu ajishughulisha sana na dhahir akasahau albatin, kile kilicho katika moyo wake. Mara nyingi sisi tuko hivyo, akaona kuwa ile bidii yake katika kutafuta ilmu, kuhudhuria majalis za ilmu, kuhifadhi mutun, kufanya murajaa, aona hizi peke yake ndio zatosheleza kumpa yeye ilmu. Yataka tufahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamishwa ni usiku gani Lailatul Qadr. Alifahamishwa siku gani? Alipotoka kutaka kueleza masahaba, akakuta watu wafanya nini? Wanautesi pale nje. Akakuta watu wawili yatashajarani. Akasahaulishwa pale pale ni usiku gani Lailatul Qadr. Ni hadithi nyote mwifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, Nimepewa habari ni usiku gani, lakini kwa sababu ya hao watu wawili walioteta, ile ilmu Allah kaiondoa. Sasa ikiwa ilmu imeondolewa kwa kitendo cha watu wawili ambao si yule aliyepewa habari ile, kefi yule aliyepewa habari ile. Kwa mfano, umepewa ilmu wewe, kisha moyo wako ukawa una uchafu ndani yake, kwa nini usisahau ilmu? Ilmu ni kitu aziz inda Allah subhanahu wa ta'ala, kitu adhimu. Hakuna kitu ghali katika ulimwengu kama ilmu. Kama vile mimi na wewe hatuwezi kuchukua kitu cha thamani tukaenda tukakiweka pipani pale, eti wakihifadhi pipani. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma zaidi kuliko mimi na wewe. Aichukue ilmu aiweke katika moyo mbovu ambao haufai. Almuhim, haya mmezungumza kama na ile neno tunasoma hapa, wa biqudratihi yuqallibu alqulub wa yusarrifuha ala ma yasha'u wa yurid. Kwa hiyo yatakana mja arudi sana katika hili jambo la kuangalia moyo wake, na katika malengo makubwa ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, ili tazkiyatun nafs, kusafisha ule moyo na kuisafisha nafsi, ni katika malengo ya Allah kuwatumiliza mitume katika mitume wake, bali mitume wote Allah amewatumiliza katika malengo yao moja ni hili. Na ndio maana Musa alayhi salatu wassalam alipoamrishwa kwenda kwa Firaun akamfaqul hal laka ila an tazakka, kujitakasa ile nafsi na kuusafisha ule moyo kutokamana na uchafu, na kila amal ina uchafu ule moyo. Qala wayahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza anayemtaka kwa fadhila zake na rehema zake, na humpoteza anayemtaka kwa uadilifu wake na hikma yake. Wayaj'alu almu'mina mu'minan walkafira kafiran, na Allah subhanahu wa ta'ala humjalia mu'min akawa mu'min, jazakallahu khairan, na kafiri akawa kafiri. Walbarra barran walfajira fajiran, na yule mwema Allah ndiye aliyemjalia kuwa mwema, na muovu Allah ndiye aliyemjalia kuwa muovu. Na hii ni kama tulivyotaja kuwa ni kwa jazaa ya matendo yake mwenyewe yule mja. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ni yeye mwenyewe amechagua njia ya kupinda. Sababu kuna watu wengine wasema lakini si kafiri, Allah ndiye aliyemjalia kafiri, sasa ana makosa gani? Mtu yoyote anayesema hivyo mwambie mlete kafiri hapa mbele yangu, yoyote amshike mkono, amtafute kafiri yote njiani pia mlete, kisha tumwambie bwana, kuna hii dini ya Uislamu, Allah amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam aje kulingania watu, ndani yake kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, akataza hiki, yaamrisha hiki. Kisha muulize, wakubali haya? Wayakubali haya? Akisema mimi sikubali, si yeye mwenyewe ndo achague njia. Asli ni yeye mwenyewe achague njia. Inna hadainahu sabila imma shakira imma kafur. Na ndio maana mara nyingi utaja hapa, mara nyingi utaja kuwa hautapata katika Quran kuwa wale kufaru watakapoadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam watatoa sababu ya qadar, kuwa vipi watuadhibu na wewe ndio utukadiria sisi kuwa watu wa motoni. Hutopata hiyo, sababu hakuna kitu kama hicho. Hata wale ambao hawakufikiwa na risala, Allah subhanahu wa ta'ala asema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ahlul fatra siku ya kiyama hawataadhibiwa mpaka watahiniwe.
Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata hiyo siku ya kiyama hawataadhibiwa, hawakufikiwa na ujumbe leo, hawaadhibiwi mpaka watiwe kwenye mtihani. Na haya ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ule uovu ni mtu auchague mwenyewe, maadamu unchague ule uovu Allah subhanahu wa ta'ala akakukadiria hivyo. ولكمال قدرته لا يحيط أحد بشيء من علمه إلا بما شاء أن يعلمه إياه. Na kwa ukamilifu wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote anayejua kila kitu au anayezunguka ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kile kiwango atakachotaka Allah subhanahu wa ta'ala kumfunza mja yule, kile kiwango atakachokitaka. Kwa hata kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tutamtambua kwa kiasi alivyotuelezea sisi kuhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, na kiasi alivyotueleza mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. ولكمال قدرته خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسه من لغوب. Na kwa ukamilifu wa uwezo wake Allah akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa siku 6, wala hakupatwa na machovu. Sababu mtu anaweza kufikiria siku 6 alikuwa yuwaweza Allah subhanahu wa ta'ala kusema kun, ikawa kila kitu, mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, kwa neno kun peke yake. Lakini kwa hikma gani akafanya hivyo? Allahu a'lam. Hatuna ilmu hiyo, hajatueleza Allah subhanahu wa ta'ala kiwango hicho. Kwa nini ameifanya kwa iwe siku 6, si siku 7, si siku 8? Mbona si siku moja? Haya anayejua siri yake nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. Na wala hakupatwa na kitu chaitwa machovu, wala si sifa yake Allah kuchoka subhanahu wa ta'ala. Qala wala yu'jizuhu ahadun min khalqihi wala yafutu, hakuna yote anayemshinda katika waja wake, katika viumbe vyake, wala hakuna anayeweza kumponyoka Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yote. Bal huwa fi qabdatihi aina kan, bali yuko katika mkamato wake popote atakapokuwa, anapotaka atamfanya anavyotaka yeye. Hakuna hata yule unayemuona ni afjar annas, muovu, ajipiga na kifua kwa ule uovu wake, hamshindi Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotaka atamkamata. Kuna zaidi ya Firaun na jeshi lake, na Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumwangamiza akamwangamiza. Qala bal huwa fi qabdatihi aina kan alladhi salimat qudratuhu min al-lughub wat-ta'ab wal-i'ya'i wal-'ajzi 'amma yurid, yule ambaye uwezo wake umesalimika kutokamana na machovu, taabu kuchoka, wal-i'ya kuchoka, Kiswahili hicho, Kiswahili Kiarabu maneno, ili neno maana yake ni sawa na hili neno sawa na hili. Wal ajz, na kadhalika Allah hapatwi na ajizi amma yurid, kwa kile anachokitaka, ni mweza wa kila kitu. Na hapa ndio utaona kosa la wale wanaosema kuwa mimi najua vitu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuvifanya. Na ukizungumza hii, kuna watu wajinga, kuna watu subhanallah, nikitumia neno mtu aweza kusoma natumia neno kali, lakini wale wapenzi wao katika walinganizi wakizungumza maneno ya ukosefu wa adabu kwa Allah, kisha ukabainisha hasidi huyo, oh apende ataka mikiki, sijui ita nini wale, sijui ita nini, sijui mikiki, sijui kitu, ataka mikiki yule, atakajulikane. Nyinyi mna wazimu nyinyi. Anayekosewa adabu ni Allah, na wewe unayemtetea ni binadamu dhaifu ambaye yuwapata yuwakosea. Lakini subhanallah, yani watu wako katika jahl amiq, nasallallahu alafiyata wassalam.
Wallahi wako katika jahal amiq. Alipozungumza kuwa yuwajua vitu 1000 ambavyo Allah hawezi ajue vitu 1000, ni falsafa tu ya kijinga, ni maneno ya kijinga jinga kutwist hivi, ambayo ni kama useme Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwa muumba kisha kawa ndo muumba. Si maneno ya kipumbavu haya. Sasa vipi atakuwa ndo muumba alafu muumbwa? Vitu viwili ambavyo haviwezi kuwa pamoja. Sasa usiona hasa hii hawezi, si upuzi tu. Sasa maneno gani hilo swali kweli la kuuliza? Wewe waweza kuwa uko hapa kisha huko hapa? Uliza, si waniona niko hapa? Sasa kumbe waweza kuwa hapa kisha hauko hapa. Ni moja katika mawili, ima awe hapa ima hayuko hapa. Na pale imma yakuna huwa al-khaliq au al-makhluq. Haiwezi kuwa vitu viwili pamoja vile, ni vitu viwili mutadhad, haviwezi kuwa katika kitu kimoja. Swali kama hili huwezi kuulizwa, kuuliza utakuwa wewe mwenda wazimu. Ni kuulize wewe ambaye uko hai, wewe uko hai ama maiti? Waweza kuwa hai maiti? Ni moja katika imma annahu hayyun am mayit, na hili ni jambo laeleweka. Sasa ukisema kama hivi utataja ndio hivyo sasa, na mambo 1000. Waweza kweli kwa uenda wazimu huu utataja, wacha 1000, 100,000 utataja, lakini hakuna la maana lililozungumza. Wallahi hakuna la maana lilozungumza. Allah azungumza katika kitabu chake, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mara ngapi? Wallahu ala kulli shay'in bidun istithna. Allah ala kulli shay'in qadir. Kisha fanya falsafa bana, kisha kizuzu, wajua mkumuelewa nyinyi mketi kama masufi nyinyi. Wallahi makhurafi wako hivi. Kuna mmoja juzi nilikuwa tusoma katika somo la adiyan na wanafunzi aqida mutasawifa na ule upotofu wale zanadiqa katika waliopita kwenye. Mmoja azungumza katika mashairi asema ala bidhikrillahi tazdadu dhunubu. Sasa huyu mtu yazungumza nini? Allah asema ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, yasema ala bidhikrillahi tazdadu. Wallahi asema maneno si ati kwenye kitabu andika sufi, andika maneno kisha aja sufi muasir. Unajua mtu akiniambia mimi lakini wale masufi wa zamani hawa pia wamo. Kama kweli mtu atabarra aseme hawa sisi hatuko na wao, hawa mazanadiqa hawa kina Hallaji na wengineo. Jamaa asema nyi hamkuelewa, hii ni katika taadduban ma Allah, yasema maneno haya. Sijui akatoa sababu gani. Nilikuwa nikiona hii kauli ya mmoja katika hawa sufiyin alghulat asema an-nadhratu alwahida ila Abi Yazid al-Bistami khairun min ru'yati Allah 70,000 marra, kama maneno kama hayo. Ukimtizama mara moja tu Abu Yazid al-Bistami ni bora kuliko kumuona Allah mara 70,000. Ni mwasikitika. Sasa atoka mtu muasir asema maneno yake yako sawa tu. Yani wajua watarajia waseme labda ankosea, hata mtetee hivyo, na labda ankosea nini hivi, labda ankusudia hivi, sio ankosea huyu. Basi atetea kuwa hii kauli iko sawa na ni kufru na zandaka wazi. Sasa sisi tusiwe wewe watetea tu, yani kwa ajili ya kutetea tu. Angalia ile kauli iko sawa, ni sawa hivi anavyozungumza huyu mtu. Na hapa anayekosewa heshima ni nani? Si mimi wala si wewe. Anayekosewa heshima hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno yapo katika vitabu vyao, si ati kitu asingiziwa, yapo yanaandikwa na mpaka leo wachapisha vitabu vyao na yapo ndani. Na wengine wakija wakiuliza, hivi mtu yasema maneno kama nyie muelewe, na wale unifurahisha sana. Wajamaa wewe subhanallah, waweza kuona maneno kama maneno ya huyu Busiri katika Burda alipomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Wakaambiwa hapa hii ni sifa ya Allah, nyinyi mmempa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema nyinyi, wengine wasema nyinyi hamuelewi lugha. Ndio fahamu.
Wajua shida ya mawahabi hawaelewi lugha, ndio sema huwa hawa wapenda kuzungumza maneno ya madharau kama haya. Utafikiri wale waliokosoa ni watu wa huku Uswahilini huku, sijui wafahamu. Kumbe waliokosoa maulama wakubwa ambao hawajui lugha nyingine isipokuwa Kiarabu, lakini wao wajaribu kugeuza yale maneno kuwa asi, kwa sababu hapo watu wazungumza Kiswahili, basi hawa hawajui lugha, ndio maana hawaelewi haya maneno. Lakini ule ukweli wa mambo sivyo kabisa, bora watetee tu. Sasa usiwe hivyo, usiwe hivyo. Haya maneno subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake umesalimika na kila aina ya upungufu. Na kusema kuwa kuna mambo Allah hayawezi, la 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 la. Hata dhulma Allah subhanahu wa ta'ala sio usemi hawezi, na sifa yoyote ambayo ni ya ajz ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikanusha kwa nafsi yake, si kuwa wakanusha tu, wakanusha na kuthibitisha ukamilifu wa dhidi yake. Kwa tukisema wala yadhlimu rabbuka ahada, sio kuwa Allah hawezi. Ukisema hawezi kudhulumu ni upungufu, iwaweza, lakini kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala akajiharamishia nafsi yake dhulma, sababu ni mwadilifu. Kwa sababu inawezekana kuwa mtu ni dhaifu kama yule hawezi kudhulumu, kumbe hawezi kudhulumu kwa sababu nkijifefe akiwezi kufanya chochote, basi kile chajifanya mimi siwezi kudhulumu bana, kumbe hana uwezo. Sasa huu ni upungufu. Lakini waonaje yule aliye na uwezo wa kufanya lile jambo kisha akasema la, mimi siwezi kufanya hivi, makosa. Makosa, siwezi kufanya. Tasema angalia, aweza kufanya lakini akajizuia kufanya kile kitendo kwa sababu aona ni makosa. Allah subhanahu wa ta'ala tukisema kuwa hadhulumu mja wake likamali adlihi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya ukamilifu wa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusemi kuwa Allah hadhulumu mja wake kwa sababu hawezi kudhulumu, so yani hana uwezo huo, ukanasibisha ajz kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusema kwa sababu ya ukamilifu wa uadilifu wake. Hanjo Allah hawezi kuwa na mtoto, naam, kwa ukamilifu wa usimamizi wake Allah ghaniyun subhanahu wa ta'ala. Na haiwezekani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwa kiumbe. Ndiyo, sababu yeye ndo muumba. Haviwezekani vitu hivi viwili kuwa katika sehemu moja. Si mnifahamu? Sasa hii falsafa mtu aitumie kisha seme kuna mambo 1000 mimi nayajua Allah hayawezi. Makosa. Alafu usitetewe kwa sababu fulani ansema. Usitetee hivyo, mwafanya makosa jamaa. Kuna mmoja ametengeza clip ya shekhe fulani vya amilia na mabanki mariba na nini kwenye mashindano ya Qur'ani hivi, wachukua mabenki ndio wanao sponsor na kutoa pesa na nini. Basi pale ndani mimi nimeona hiyo clip karibuni hivi. Mimi niliwahi kuzungumza khutba du'atun ala abwabi jahannam, khutba ya Jumaa hata haihusiani na hapo mwanzo, sizungumzie hiyo maudhui. Hasa yule mtu akaika sauti yangu pale nikizungumza kuhusu du'atun ala abwabi jahannam. Hiyo clip anitengeza nyingine na hii khutba nichukua tu yani kama kuiweka pale. Sasa pale kwenye comment, huyu Abdullah Humeid Allah mlani huyu, hasidi sana. Ha, riba halali. Hebu waulize riba halali ama kwa sababu mfanya kishki ndio itakuwa halali? Alafu nyinyi hamuwezi kuambia hao mashehe wenu vipi nyinyi mwafanya mambo haya, hamuwezi kuambia hivyo. Wallahi hawezi kuambia. Na atakuja hapa atapelekwa kila mahali. Shekhe bwana nkuja bwana. Hawezi kumwambia kuangalia. Wewe tukuona pale katika lile shindano kuna mashirika ya kibenki ya riba na nini na yaje kufanyia. Mbona ili hamliangazii tena alafu mkawasifu mkafanya hivi? Si ili mliangazie basi. Hata haya maudhu tunayozungumza hapa sasa hivi kuwa Allah ni muweza wa kila kitu na hapatwi na uchovu, si mfano mzuri tunao huu. Kwa huyu bwana alikuja akazungumza wakati wa corona akasema Allah afanya nini? Antuchoka. Kuchoka nini? Si lughub. Sasa tukazungumza kuwa ni makosa kusema Allah subhanahu wa ta'ala antuchoka. Allah hachoki. Hii ni itikadi ya Mayahudi na Manasara, si itikadi ya Muislamu. Yani kama kuna siku nilitukanwa, inna lillahi wa inna ilaihi, nilitukanwa.
Mpaka watu wakimpigia simu wakimpa pole pia yuko kwenye YouTube. Sheikh usimjali yule mpumbavu tu yule mkubwa, jinga mkubwa. Hakuna mtu alisema kwa tukano hapo. Sasa jamaa tumesikiza hiyo. Kisikiza kwa sababu ya kutetea sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala isichafuliwe. Yani imefikia hali binadamu kama wewe basi tu kwa ajili ya kutetea tu umtetee, uone kuwa akosewe heshima Allah, lakini huyu wetu huyu lazima tumtetee. Makosa jamani, ni makosa. Na ndiyo maana huwezi kuona watu kama hao siku moja kitoka kusema mimi ninatamka lile neno la kufru, ni makosa. Alafu basi si makosa hapo tu, nimeona hilo mkosa peke yake na kusema kuwa antuchoka. Na kuna kosa lingine hapo liko la kiakida ndani yake ambayo nini? Adhan as-saw, kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema Allah antuchoka, antufukuza misikitini, wewe umdhania vipi Allah? Wayu'adhib almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat adh-dhannina billahi dhanna as-saw alayhim da'iratu as-saw. Hii itikadi ni ya wanafiq, hii itikadi ni ya washirikina, si itikadi ya Muislamu kumdhania Allah vibaya. Bali sisi ilikuwa tukisema kuwa hili janga limekuja, Allah ana hikma kubwa ndani yake, kuna kheri ndani yake. Na kweli tukaona watu kama hao kumbe hata hawajui aqida, hawafahamu itikadi ya Muislamu anaotakana kuwa nayo. Sasa haya maneno ukiyazungumza wewe, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wewe wazungumza kuwa mtu amemkosea heshima Allah jalla fi ula, yeye haangalii hilo, angalia ule ushabiki. Tunao ule ushabiki sana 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 sisi. Ushabiki tumeuweka mbele tukaiwacha haki, kwa sababu huyu wangu mtafuata tu vile itakavyokuwa. Yalla tuangalieni, twenda tu. Lakini yakitokea kama haya lazima tuyatanabaishe kwa hii makosa tena makubwa mno. Haifai Muislamu kusema hivyo, sababu hapa anayekosea heshima ni Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala. Na shida yote yaletwa kwa sababu hatutaki kusoma tauhid na kuisoma aqida. Sisi tuona tukipamba mawaidha yetu na shakshaka na nini na uswahili mwingi na nini, wa ala almaharagwe wal viazi ndio khairi hiyo. La wallahi, tutawachekesha watu, tutawafurahisha wasikilizaji, lakini subhanallah, jambo la aqida mtu yoteleza hajali man. Allahu musta'an. Sallallahu alafiyatu wassalam. قال ولكمال قدرته كل شيء طوع أمره وتحت تدبيره فما شاء كان وما لم يشاء لم يكن سبحانه وتعالى. Kwa ukamilifu wa uwezo wake kila kitu kiko chini ya amri yake, anavyotaka yeye. Yeye ndiye anayekipangia, anachokitaka kitakuwa na asichokitaka hakiwi. Wa min usuli al-iman al-azimati al-imanu bil-qadari. Na katika misingi mikubwa kabisa miongoni mwa misingi ya iman ni mtu kuiamini qadara. Qala Allah Ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Hapo umesema sura gani? Naona si Qaf, haiko kwenye Qaf. Hii ni sura al-Qamar. Itakuja hapa mbele. Pia hapa mbele andika Qaf, lakini sura al-Qamar. Naam. Kwenu inaandikwa Qamara, iko sawa. Kwako ndiko Qaf, hata kwangu imeandikwa Qaf. Hii ni Qamar. Ya kwanza imeandikwa Qaf. Kwa hiyo aya namba yake iko sawa, lakini al-Qamar. وقال تعالى وكان أمر الله قدرا مقدورا. وقال تعالى وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Kwa kila kitu Allah amekiwekea qadari yake, kipimo chake subhanahu wa ta'ala.
وروى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء مشركو قريش يخاصمون رسول الله صلى الله عليه وسلم في القدر. Walikuja washirikina wa Kiquraish wakaanza kukhasimiana, kujadiliana na kuzozana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu qadar. Fanazalat, ikashuka hii aya, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur, hakika wakosefu wamo katika upotofu na wazimu. Wajua wakati wengine mtu muovu mkosefu aweza kufanya ukosefu kama ana wazimu vile, yani ameshikamana ule upotofu wake mpaka mwisho aweza kusema huyu ana akili timamu. Jana namsikia mmoja ajadiliana na mshia, sikutarajia kama hili jambo binadamu aweza kulisema. Yule mshia asema Ali ibn Abi Talib alikuwa kila lakini haendi chooni. Sijui wafahamu. Da. Sallallahu alaihi wasallam. Yaani kuna mijadala mingine wewe washindana tu kama una wazimu hivi. Ndio hivyo mfano. Kama una wazimu tu. Sasa yule shekhe amuuliza kwani alikuwa akiswali hatawadhi? Ilikuwa yamfinya mahali, akisema nitawadha maana yake yotanguka na udhu, si ndio? Asema yuatawadha kutuelimisha lakini udhu wake huvunjiki maisha yake. Wewe utaanza wapi mtu kama huyo? Wajua kuna huu ni wazimu. Huu waitwa wazimu. Kwa kila siku yawafundisha nyinyi tu. Sio? Kila siku yatawadha wafundisha tu. Swala tano zote, sio mfano. Ama kila anapotaka kuswali kama mtamkiwa na udhu akitawadha basi atufundisha sisi, sio? Sasa kuna wengine ile ushindani wao tu kwa ile batili waliokuwa nayo, mtu ashindana tu kwa ajili ya kushinda kama wazimu vile. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur yawma yushabuna fi an-nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, siku watakapo kokotwa na kuburutwa motoni, ala wujuhihim, kifudifudi, kwa nyuso zao waburuzwe, kisha waambiwe dhuqu massa saqar, onjeni mguso wa jahannam, onjeni moto. Kisha katika yale watakaoambiwa dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo, kwa qadar. Qala waman la yu'minu bilqadari la yu'minu billahi azza wa jalla, na asiyeiamini qadar huyu hajamuamini Allah azza wa jalla. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, al-qadaru qudratullahi, hii qadar ni uwezo wa Allah. Kwa hivyo anayesema kuwa hakuna qadar maana yake amekanusha nini? Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inkaru al-qadari inkarun liqudrati Allah azza wa jalla, kukanusha qadar ni kukanusha uwezo wa Allah azza wa jalla. وجحد صفاته سبحانه أو شيء منها يتنافى مع الإيمان به سبحانه، إذ من أصول الإيمان به الإيمان بأقداره. أسمى na kukanusha sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala yaenda kinyume na kumwamini Allah azza wa jalla, sababu katika misingi ya iman ni kuamini makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala anayoyakadiria. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, maneno ya Ibn Abbas mazuri sana, asema al-qadaru nidhamu at-tauhid, ay amud at-tauhid. Qadar ni nguzo ya tauhid. Hii qadar ni nguzo ya tauhid. Faman wahada Allah azza wa jalla wa amana bil qadari fahiya al-urwatu al-wuthqa allati la infisama laha. Mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala akaiamini qadar, basi ndiyo mashiko yaliyo na nguvu yasiyovunjika na kukatika. Waman wahada Allah ta'ala wa kadhaba bil qadar naqadha at-tauhid. Na mwenye kumpokesha Allah, ampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huku akadhibisha qadar, huyu atakuwa ameivunja na kuichengua tauhidi yake, hana tauhid. وقال عوف سمعت الحسن يقول من كذب بالقدر faqad kadhaba bil islam, mwenye kuikanusha qadar huyo ameukadhibisha Uislamu kwa ujumla. Kwa mwenye kukataa nguzo moja katika nguzo za Uislamu, huyo ni kama ameukataa Uislamu wote. Huwezi kusema kuwa mimi naamini nguzo fulani nyingine siamini. Kama kwa mfano useme mimi naamini nguzo zote lakini nguzo ya malaika mimi siamini kama malaika wapo, wewe hujakuwa mu'min, ni kafir. Ukasema mimi naamini lakini siamini kwa mfano mitume wa Allah, si ndio ushavunja yale mengine yote? Kwa namna hiyo, yani lazima zile nguzo za iman zikamilike kwa yule mja, lazima zote zikamilike kwa yule mja. Man kadhaba bilqadari faqad kadhaba bilislami. Inna Allah tabaraka wa taala qaddara aqdaran, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria makadirio. Wa khalaqa alkhalqa biqadar, na akaumba viumbe vyake kwa kipimo na qadar. Wa qassama alajala biqadar, na akagawa ajali za watu, zile siku watakazoishi katika huu ulimwengu na kuondoka, akakadiria kwa qadar. Waqassama al-arzaqa biqadar, na pia riziki amezigawanya kwa qadari yake. Waqassama al-balaa biqadar, waqassama al-afiyata biqadar, mitihani na mabalaa yanayompata mja aliyagawanya kwa qadar, na kadhalika akagawanya afia kwa qadar, ikawa mtu amesalimika na kila aina ya shari kwa qadar. وقال انتهى كلامه رحمه الله. قال الشيخ حفظه الله: والإيمان بالقدر من أجل أوصاف أهل العلم به. Na kuiamini qadar ndio katika sifa tukufu kabisa wanaosifika nayo wale wanaokuwa na ilmu ya kuijua hiyo qadar. Rawa Ibn Jarir fi tafsirihi, Ibn Jarir apokea katika tafsiri yake, عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال ابن عباس سمع: الذين يقولون إن الله على كل شيء قدير. ابن عباس فسري آية إنما يخشى الله من عباده العلماء. Mtu aweza kusema amfahamu vipi Ibn Abbas? Subhanallah, la, subhana alladhi allamahu ta'wil, kuwa hakika si vinginevyo wanaomuogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wanaovioni. Mtu anasema na wengine hawamuogopi Allah. La, kuna al-khawf wal-khashya, hivi vitu viwili tofauti. Hii khauf aweza kuwa nayo hata yule asiyekuwa na ilmu. So asl khauf, kila muislamu anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama hamuogopi Allah hajakuwa mu'min. Lakini hii khashya nini? Khashya ni khauf muqaran bil ilm min alladhi takhafu minhu. Khashya ni hofu, lakini ndani yake kuna ilmu ya kumjua yule unayemuogopa. Kwa wanaovioni wamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hofu yao ni tofauti na hofu ya yule mwingine asiyemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Sio inafahamika hapo? Yani wao wamesoma majina yake, wamesoma sifa zake, wamtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hofu yao kumwogopa Allah ni tofauti kabisa na hofu ya mtu wa kawaida tu anayesema kuwa mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu yao bila shaka itakuwa zaidi kwa sababu wamjua yule wanayemuogopa nani subhanahu wa ta'ala. Asa Ibn Abbas akasema alladhina yaquluna inna Allaha ala kulli shay'in qadir, wanaokusudiwa hapa ni wale wanaosema kwa hakika Allah ni muweza juu ya kila kitu. Sasa kwa haraka haraka, maana sitoyasoma maneno, nitasoma kesho inshallah sababu ya wakati, maneno Ibn Qayyim rahimahullah mpaka mwisho, sababu ni marefu. Wewe watarajie yule anayejua na kukiri ndani ya moyo wake kuwa Allah ni muweza wa kila kitu, atakuwa muogopa vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Yani ajua kuwa mimi sasa hivi nikimuasi Allah aweza kunifanya hivi, aweza kunifanya hivi, aweza kunifanya hivi. Ana yaqini juu ya hilo, hana shaka juu ya hilo. Ataishi vipi katika kumcha na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Na yuwajua Allah subhanahu wa ta'ala nikifanya mazuri ana uwezo wa kunifanyia hiki, kunifanyia hiki, ana uwezo wa kila kitu. Atakuwa vipi karibu na Allah subhanahu wa ta'ala?
Ukiangalia maneno ya Ibn Abbas ni maneno makubwa sana, ameyazungumza katika sentensi moja tu, in alladhina yaquluna inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sasa Ibn Qayyim hapa ataeleza fiqh na ufahamu wa Ibn Abbas katika kueleza maelezo haya. Utafahamu ni kwa nini Ibn Abbas amesema neno hii. Kauli Ibn Abbas inshallah tutakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah kabisa, na maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akieleza maneno hayo Ibn Abbas na kwa nini maneno ya Ibn Abbas yamenyooka kabisa katika hili, ataeleza hapa inshallah. Tutayasoma maelezo kisha tumalizie kile kilichobakia biidhnillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.